Kuna mapo ya Afrika. Yesu si wa Kenya tu.
Okay.
Afrika pia kuna mapu ya Kenya.
Ndio.
VO.
VO. Maana yake nini?
Voice of Kenya.
VOK. Yesu.
Kiroho ilikuwa hivi, hawakuongeza K.
VO. Roho anasema VO.
VO.
Voice of Kenya.
Voice of Kenya ndio hiyo map.
Kenya. Zamani shirika la utangazaji la taifa likiitwa VOK.
Watakuwa wamesaa yale matunda mazuri ya Patnai na Topa, wamepata ondoleo la dhambi.
Nilikuwa nimesikia eti ni chumba cha kutawadhia.
Kutawadha ndio kutubu.
Kwa hivyo nyinyi mnatawadha sio kwa maji.
Si hiyo maji ni lugha ya kiroho.
Ukisoma kwenye 13:5 kitabu cha Yohana, tunaambiwa Yesu akatia maji kwenye bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Sasa sijui ndio hiki, lakini tunaambiwa akatia maji kwenye bakuli.
Asante.
Sasa maji ni ya kiroho au ni maji yale tuliyoyazoea au vipi?
Sasa hapa leo mambo yanatendeka katika chuo cha unabii.
Na mpenzi mtazamaji, kazi nimepata kama unavyojionea hapa leo, niko shamba kwa Yesu, tunavuna miwa na rafiki yangu hapa. Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi kibiblia, lakini Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Hivi direct. Leo kama
Na leo ni kuvuna miwa kwa Yesu wa Tongaren.
Ambao siala mnaenda kuleta. Hapo.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Karibuni sana kwenye channel yenu pendwa, channel nambari 1 ya dawa katika nchi yetu ya Kenya, katika mambo ya dawa mitaani na dawa mashinani. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kure bin Kaguo. Leo niko shambani nikiwa nimemtembelea almaruf Yesu wa Tongaren ambaye watu wengi wanamfahamu kupitia channel hii. Yesu wa Tongaren atajieleza zaidi, lakini kwa ufupi tu, yeye ni yeye aliyesema yeye ndiye Yesu wa Nazareti ambaye amerudi tena katika kiwiliwili cha mtu mweusi au Mwafrika. Kwa hivyo ni Yesu Mwafrika katika umbile la Kiafrika, yani Yesu Mluya, lakini anasema yeye ndiye yule Yesu mwenyewe ambaye Wakristo siku zote wanatuambia Jesus is coming soon.
Haleluya.
Nafikiri kwake alisharudi, na inaonekana wengi hawana taarifa kwamba Yesu karudi hapa Tongaren, sehemu ya Bungoma. Mengi tutasikia kutoka kwake mwenyewe, sitaki nimtilie maneno kinywani. Hapa tuko shambani, siku ya leo tuko shambani na nimemtembelea Yesu. Naona pia anashughulika na mambo ya miwa, analima miwa kwa wingi. Naona matrakta kule amekuja kubeba miwa. Yesu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amina. Amina pia nawe.
Ndio, ndio.
Amina.
Naona unalima.
Nalima. Yesu lazima afanye kazi iwe mfano kwa watu wengine wote.
Watu wengi huenda labda nafikiri Yesu amekaa tu aletewe. Naam.
Lakini lazima asiyefanya kazi astahili kula.
Ndio. Ni maandiko hayo.
Imeandikwa.
Naam.
Na nashukuru hata nanyi siku ya leo kutembea kwa shamba la Yesu.
Naam.
Maana ni siku ambayo sasa Yesu anakata miwa. Na pia nashukuru pia naona wakupepa pia wako. Na nimefurahia pia watu watazamaji wajue ya kwamba Yesu anafanya kazi.
Anafanya kazi. Okay, tutajifunza mengi. Ni katika dawa mashinani, tunaendelea na dawa. Nimekuwepo katika kaunti ya Kisii, nimepitia Kisumu County vile vile, nimekuwa Homa Bay County, tumeingia sehemu za Vihiga County, Kakamega County, Bungoma County, lakini yote nimeamua tu niwaletee tu ya hapa, niwaonyeshe nini kinachoendelea, sababu Yesu kwa kuwa ni mtu ambaye ana ufuasi mkubwa na watu wengi wanamwabudu.
Haleluya. Amina.
Yaani kinachonishangaza, Yesu unaabudiwa.
Amina.
Sasa hapo ndo mimi huwa niko na tatizo kubwa, lakini hebu kwanza tutembeze tembeze hapa shambani kidogo, Na mengi nitakuwa nakuuliza baadaye.
Amina. Amen.
Sasa Yesu
Amina.
hapa kwa swala la kuabudiwa hapo mimi na wasiwasi sana, kwa sababu hata kwenye maandiko kama ni Yesu mwenyewe tunaona kwenye Biblia katika Mathayo 4:10 anasema, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na hajawahi kuambia watu nisujudieni ama mniabudu mimi. Imekuwaje tena mambo tunayaona ya kusujudiwa, kuabudiwa?
Yesu anaweka watu kwa njia ya kuwaelekeza kwa Baba.
Lakini
Maana umuonapo mwana umemuona Baba, umuonapo Papa umemuona mwana.
nimepata mua hapa na mimi nishaanza kupata riziki kidogo kidogo.
Hiyo ni sawa.
Unajua Wakristo wengi wanasema Yesu akirudi anakuja kuwachukua,
Haleluya.
kuwanyakua. Unajua kuna kuchukua na kunyakua.
Kuchukua na kunyakua ndio hiyo.
Kunyakua yani kama vile mwewe ananyakua kifaranga mbio.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Na Yesu anasema kurudi kwa mwana wa Adam kutakuwa kama vile radi kupiga kutoka wapi
Mashariki kwenda magharibi ndio hiyo.
kwenda magharibi. Shwa! Sasa wewe umekuja kulima, watu wanakungoja bwana.
Asante. Hata hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi ya kapenda na mzee Yusufu. Leo nalima.
Lakini leo unalima.
Mpaka iwe mfano kwa watu wote.
Lakini kurudi kwa Yesu mara ya pili ilikuwa ni hata Qur'an inasema katika sura 43 kurudi kwa Nabii Isa ni katika dalili ya kwamba kiama kimeanza kukaribia. Ila ni tofauti na vile Wakristo wanavyoamini kwamba Yesu anarudi kuwachukua. Sasa wewe Yesu badala kuja kuwanyakua wapeleke huko ambako ulisema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, wao wamekuja kulima, wao wanaendelea kuhangaika na hii dunia.
Amina.
Sasa hapo ndo shida, na wahurumia hawa Wakristo sana.
Unaona hiyo wakati niliandaa ni kwa ajili ya mpango wa Mungu nikiwa kule Middle East. Nilitenda kazi lakini sikuimaliza, ndio nikasema kurudi kwangu itakuwa kama mwizi. Unaona watu wengi hawajajua, na ukisoma Luka 17:20 kuendelea utaona kwamba itakuwa kama umeme umulikao upande mmoja katika anga mpaka mpate mwisho tena upande mwingine, kumaanisha kwamba leo hii baragumu imelia duniani.
Ndio.
Ni kazi ya Mungu na ni baragumu tayari imelia. Leo watu wamejua ya kwamba Yesu wa Tongaren yupo. Na pato baragumu Mungu anatenda. Kulingana na hali jinsi ilivyo, utaona kwamba kazi ninayoifanya hii ni kuweka watu katika msingi. Maana asiyefanya kazi hastahili kula. Nataka watu wajue ya kwamba yafaa wafanye kazi. Yesu awe mfano. Hata hapa awali nilikuwa nafanya kazi ya randa.
Mkiwa na mzee Yusufu.
Nikiwa na Baba Yusufu. Ilikuwa hivyo.
Asante.
So umeona hii mambo imeenda dunia yote.
Jamaa.
Unaweza shangaa kwa nini iwe hivyo, lakini ni mapenzi ya Baba. Na katika hali ya kunyakua nimekuja kuandaa kanisa. Pasipo kuandaa hakuna yeyote ambaye angeenda mbingu. Maana wakati nimetazama masunagogi yote duniani sijaona, ndio nimeanza kuandaa.
Lakini kipindi kilichopita Najua kulingana na Biblia kwanza tuliona wanatuambia eti sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Asante. Katika lugha ya Kiarabu ni msikiti, lakini neno sinagogi ni mahali pa kukutania kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Ndio.
Asante.
Sasa napenda tusogee kidogo.
Amina.
Leo sina maswali mengi, lakini nakuuliza la kwanza.
Amen.
Tuliposikizana utatembea msikitini, na mimi nilikuwa nimeandaa pilau uje upate sherehe na sisi.
Pilau
Imekuwaje ama bado unajiandaa?
huko siku itafika.
Siku itafika.
Na mimi napenda sana wewe.
Tena huwa nakushukuru maana kiroho nimezunguka na wewe karibu nchi zote za Waislamu.
Mimi
Kule Saudi Arabia tulienda.
na mimi
Tulienda mpaka Maka kiroho.
kiroho. Yesu naye unatisha.
Kule Lebanon tumeenda. Kule Qatar tumeenda. Azerbaijan tumeenda.
Da.
Uzbekistan tumeenda.
Na mimi Ramadhani.
Wewe natembea na wewe.
Alafu mbona mimi sijaona huko?
Hujaona?
Wewe Yesu unatisha wewe.
Unajua huu ni mwili, lakini nasema mwili mwingine huo wa uzima ambao ni uzima wa milele.
Kiroho.
Wewe tunasunguka. Tumetembea hizo nchi zote.
Mimi nataka sio kiroho.
Kimwili pia kazi iko imeandaliwa.
Mimi sitaki kiroho.
Amina.
Nataka kimwili hivi hivi. Naona tunaona huu au unaula kimwili.
Hiyo pia tutaenda. Kimwili.
Hivyo ndivyo nilivyokuandalia pilao kimwili, uje tukae chini kama mgeni wetu. Alafu ndio tuone mambo yatakuwaje.
Sasa
Napendelea sana ukiwa Muislamu wewe. Alafu naona miwa yako mikubwa kweli kweli.
imeweka mzuri sana.
Ha? Hapa pesa una pesa mzuri.
Hata leo niliona umefanya kitu vile inatakikana. Wacha Mungu atende.
Eka ngapi hizi?
Ni eka 2.5.
Eka 2.5. Na hapa hii miwa sasa ni unauza ikiwa hivyo hivyo eka 2.5. Wao wakate tu.
Kwa huwa wanakata tu, wanaenda kuweka kwa weighing bridge, wanapima inaenda kwa ndani.
Aha. Kwa hivyo sasa wao mshamalizana hapa kihela.
Pato.
Bado hawajakulipa.
Inaenda kupimwa, alafu
Alafu ndo baadaye
hata kuna mwenye amenipigia simu trakta yenye imetoka amesema imekonga tani 10.
Tani 10 ya miwa. Pesa unazo.
Hapana.
Ha?
Leo vile umetembea na mama hivi, najua mambo ni mazuri. Amina.
Nimetembea na mke wangu.
Leo ni furaha kubwa.
Sasa nimekuja kumuonyesha kwa Yesu ni wapi. Tulikuwa tumeenda kushughulikia msikiti mwingine mji mmoja unajulikana kama Katito.
Katito.
Sijui kama umewahi kufika Katito huko Kisumu County.
Kisumu County pato. La watu wa Kisumu nawapenda. Maana walikuwa wanasema Yesu, yelo yawa.
Yesu Oseduogo.
Yelo yawa. Unaona vile kazi wanafanya kwa Yesu?
Ne, hapa naona wanaume. Amjambo. Amani ya Mungu uwe pamoja nanyi. Amina.
Amina.
Sasa mimi naitwa Ramadhan. Ramadhan Kuria. Nimetembea huku kwa Yesu. Ni rafiki yangu huwa anampatia maneno kidogo kidogo ya Uislamu. Naona kijana hapa anapanga miwa.
Miwa.
Lakini hii miwa ya Yesu unaona ni tofauti na ile ambayo nakutana na matrela huko barabarani.
Hii koje?
Ile yao inakaa nyembamba sana kama hii, kama vijiti tu vya kawaida.
Hii nililisha mbolea.
Okay. Sasa Yesu,
Amina.
hujaamua kuwa Muislamu bado?
Yesu atachukua wote.
Ha?
Yesu msingi wake ni kuchukua Wakristo ambao watakubaliwa na Waislamu ambao watakubaliwa. Amina.
Unajua Qur'ani inasema afanyaye ubaya atalipwa sana ubaya wake, na afanyaye wema akiwa ni Muislamu, mwanamume au mwanamke, hao ndio watakaoingia peponi.
Hivyo ndio kweli.
Bora uwe Muislamu. Sasa wewe Yesu kama hujakuwa Muislamu ni una hatari kubwa sana.
Unajua mbinguni hakuna tini. Tini ni Baba na Mwana. Na Mwana ameingia sasa, yumo duniani.
Hey,
Yesu amekuja kuchukua kanisa linaandaliwa.
bado hutaki kuwa Muislamu?
Waislamu hao ni watu wangu tu, wote watakuja. Si nimekuambia nimezunguka bara la Asia lote. Nchi zote za Asia nimezunguka. Pakistan nimeenda, Iraq tumeenda.
Nairobi bado.
Nairobi bado. Nilienda Kimilili watu wakajaa hata nikasema Nairobi itakuwaje?
Salamu za Yesu.
Amina.
Amina na bidani.
Amina.
Na mwana na bidani hapa.
Amina.
Dan.
Karibu kwa shamba ya Yesu. Yesu wa Tongaren.
Yesu wa Tongaren anakula miwa.
Habari ya muda. Amina.
Yule mwingine naye alikuwa anakula mizabibu.
Amina.
Kulikuwa
Karibu sana kwa shamba ya Yesu.
na ngano.
Amina. Jisikie nyumbani.
Asante sana. Nimefurahi mmenikaribisha shambani.
Amina. Amina.
Tunaona bado nawakumbuka.
Wewe ni Amina mwalimu.
Mtumishi Dan. Wale wazungu wenye walikuja walichukua mahindi nyumbani. Sasa leo Ramadhani apelekee watu wajue Yesu analima pia miwa.
Ni mkulima shupavu.
Hawa USA na Czech
Ni mkulima shupavu.
Ndio.
Republic.
Jinsi alivyo hivi.
Ngoja nikupe hii.
Amina.
Utaambiwa unaitwa nani?
Amina.
Waeleze.
Jukwani nikiwa Nabii Dan, nikiwa mmoja wa miongoni wa nyota 12 uzao wake Nabii Yakobo. Tukiwa katika shamba lake mwanakondoo Yesu wa Tongaren. Yeye ni mwalimu mkuu kwetu kama wananchi wote duniani. Anatufunza kulima mahindi, miwa na vitu kadhalika, sababu yeye anakula kwa jasho lake. Hakuli kwa vitu ya bwerere.
Ndio.
Amina.
Sasa mimi nilikuwa namuuliza Yesu, mbona anawachelewesha kama alikuja?
Amina.
Maandiko yanasema akirudi anakuja kupokea ama kunyakua kanisa.
Amina. Amina.
Sasa inakuwaje nyinyi bado mnalima, mnachoka na Yesu anawazungusha tu huko shambani?
Unajua mahali kuna mahali fulani kwa Biblia atakuja kama mwizi. Na jinsi vile alivyo amekuja kunyakua makanisa yenye iko tayari.
Kwa hivyo alikuja kama mwizi.
Na wenye wangali katika kisa anawaita wakuje kwa ajili amekuja kunyakua wale makanisa ambayo yako tayari aende nao wakati wa mwisho. Hata wewe ukiwa mmoja wao na Madam pia akiwa mmoja wao. Na wenye wanapaki mio pia wakiwa mmoja wao.
Aisha.
Lakini kwanza mfe ndo mfufuliwe.
Tushakufa sasa, yeye ametufufua. Yesu ametufufua sababu tulikuwa katika dhambi. Na hata wewe Ramadhani nitakana ufufuliwe. Na hata wewe ushafufuliwa sababu unapenda Yesu na ametoa kinye kilikuwa ndani mwako.
Mtumishi Dan.
Amina.
Siku moja alisema tuende na yeye misikitini, tukaenda kule Saudi Arabia. Uliona?
Kule uko Meka, uliona ile ilitendeka.
Wewe ulienda.
Wale tulikuwa na wewe na yeye kiroho.
Walikataa kunikaribisha.
Uliona yenye ilitendeka huko? Wale watoto waliwafukuza. Alikuwa Yesu.
Ati Yesu.
Amina.
Siku saba nilikupea.
Na tena vile umekuja hivi, kuna jambo naenda kutendeka. Yesu ako tayari kunyakua nafsi zote.
Unajua nimeambia Ramadhani kiroho tulikuwa na yeye, Mungu alikuwa amempa farasi. Tukazunguka tukafika Saudi Arabia, wakasema umeleta nani huyu?
Amina.
Tukaingia hapo Maka. Mpaka Ramadhani pia walikufukuza.
Hata mimi walinifukuza.
Nikasema kuna nini?
Sasa kazi ya Baba Mungu inakuanga hivyo mwenzangu. Ramadhani.
Wewe kuwa Muislamu.
Ramadhani, na kuomba tu, na kuomba tu, nyakua nafasi kabla muda haijaisha. Nyakua hii nafasi kabla muda haijaisha.
Sasa subiri kwanza. Ni muda wa kufanya nini?
Muda wa mwanakondoo kuchukua na walio wake umeyoyoma. Very soon, very soon. Hata kufikia mwaka kesho, kufikia wakati kama huu, unaenda kuona vituko. Hii.
Sasa wewe hutaki kuwa Muislamu?
Mimi ni Mkristo wa Yesu, mfuasi wa Yesu halisi. Nyota 12 Nabii Dan.
Hao ni baadhi ya wale wazee wenye wanakaa na Yesu madhabahuni.
Amina.
Mimi namuona pale kwako kila siku.
12. Amina.
Lakini mimi naona huyu akiwa Muislamu alafu tunakuta Yakobo.
Hakuna siku mimi ni Nabii Dan, nyota 12, uzao wake Nabii Yakobo, mfuasi wake Yesu.
Sasa unaona Yakobo ni ndio huyo huyo bado namtaja.
Nitakaa na Yesu mpaka dakika ya mwisho, alafu anyakue walio wake.
Waislamu wanaita Yakobo Yakubu.
Hivi kwa mfano nikuulize.
Wanaita Yona Yunus.
Wewe Dan, na yani in quotes Nabii Dan, sababu ndivyo unavyojiita.
Amina. Amina. Amina.
Sasa wewe nabii, huyu Yesu kwa mfano leo akafa. Sababu watu wanakufa kila siku, si ni kweli?
Yesu hakuna siku atakufa mara nyingine. Alikufia tu wakati ule na akamaliza hivyo. Sasa amekuja kunyakua.
Na mimi nauliza.
Ameuliza ati watu wanakufa kila siku.
Kwa mfano kila siku watu wanakufa wanazikwa, kweli?
Kuna wale wenye huwa wanaenda kupumzika.
Yaani kufa.
Kufa, kuna wale wenye wanakufa.
Hivi ikitokea huyu akafa leo, maana pia anazeeka zeeka na umri unaenda unakatika. Kila siku ya Mungu iendayo hivyo, ujue siku zinakaribia za kuondoka duniani.
Huyu leo akifa mtafanyaje? Kwa sababu na yeye lazima asubirie mpaka wakati Mungu atakuja kumfufua
Muda umeyoma, hakuna siku mwanakondoo atakufa tena.
Hujajua Yesu ni uzima wa milele tangia mwanzo.
Yesu ni uzima wa milele, tena atakufa mara ingine. Nimekana na nimekana. Jinsi alivyo ndiyo atakavyokuwa.
milele na milele.
Amina.
Wakati umemjua miaka mingapi huyu?
Jinsi alivyo hivi, mimi kurudi kwake ni miaka saizi 12.
Tangu umjue, mjuane wewe na yeye.
Amina.
Hiyo miaka 12 ulipomwona mara ya kwanza alikuwa na mvi kwenye ndevu.
Tunajua hivi jinsi vile alivyo, muda unapoendelea, hata jinsi vile ulikuwa hivi huko na ndevu. Na saizi huko na ndevu. Amina.
Alafu mimi ndevu zangu baadaye zitaanza kubadilika. Naona niko na kama mbili hivi nyeupe. Labda baada ya miaka 5 Allah akiniweka au miaka 10.
Ramadhani. Ramadhani. Uko na miaka mingapi ya dunia hii wewe? Iko tatu.
Sema tu kweli. Sema tu, sema tu, sema.
Subiri kwanza nitakujibu. Njoo hapa kwanza.
Ramadhani akiwa naye Nabii Dan.
Uniambie, njoo kwanza. Mimi nataka hivi umwangalie Yesu vizuri. Wakati ulimjua mara ya kwanza alikuwa na mvi kama vile alivyo na mvi,
Umvi ilikuwa kiasi kiasi.
lakini sasa imezidi.
Na unajua muda pia unapoendelea pia umvi inaendelea kuonekana. Na muda wa Mungu pia umeyoma.
Sawa. Na ukiona dalili ya mtu kuwa na mvi mwingi, baadaye sitaanza kupinda hivi namna hii.
Umvi sio uzee. Umvi sio uzee.
Mvi ni nini?
Umvi ni niyo maumbile tu na hali ya rangi ya maumbile ya mwili.
Mimi nakubaliana na wewe, useme hivi, sio kila mvi ni uzee.
Sio kila umvi ni uzee.
Kuna watu hata mimi nikiwa shuleni tukiwa tangu chekechea, kuna watoto walikuwa na mvi, lakini huu mvi wa Yesu, huu ni umri wake umeoyoma.
Wacha nikwambie jinsi vile inavyoonyeshwa sasa, mambo imekuwa inaendelea kuiba. Amina.
Sasa kwa hivyo wewe unaamini huyu hazeeki tena?
Kazi ya Mungu inaendelea Mwana-kondoo hazeeki. Kazi yake inaendelea kote kote, sasa anaendelea kufika kwa ukingo. Watu wanyakulia waende penye papa hako. Amina.
Yesu alikuwa akifanya miujiza, analisha watu 5,000 samaki na mikate, si kweli?
Kama
Alilisha na saizi unaona anaendelea kulisha.
Hapa ni jasho ametoa kule.
Saizi anaenda kulisha. Watu wangapi wanaenda kutumia hii chakula ya Yesu?
maelfu
Mamilioni.
Lakini sasa hapa amelima.
Mamilioni. Mamilioni. Kuna mbinu zote. Unajua Biblia ni fumbo.
parable.
Hey.
Ramadhani miaka miwili utaona mnara sasa umesimama Western. Nilikuwa naambia hata rais wa Kenya waje ajenge nyumba nyingi sana.
Ndio.
Maana nilisema ya kwamba Wakenya wanakuja kama wote pembe nne za dunia. Kenya.
Hawajengee nyumba kabisa.
Amina.
Usifiwe Yesu.
Affordable housing.
Amina.
Kulingana na maono ya leo vile Papa Mungu anionyesha nyota sikitembea kwa anga. Ilikuwa ishara ya nini mwanakondoo? Waelezee.
Si nyota ni ishara yake ni malaika wamo duniani.
Wameingia. Na ilikuwa usiku wa kuamkia leo.
Nani aliona hizo nyota?
Ndio mimi na Bidan. Hata wewe ndio mmoja wa nyota ambayo natakana muingie. Na
Aisha mam.
Shamamu. Muingie karibu katika nani Tongareni. Mkunywe maji ya uzima wa milele. Naye mwanakondoo ambaye ni Yesu wa Tongareni. Amina.
Sawa, acha tuendelee. Nyinyi mna maneno mengi sana ambayo mengine hata haeleweki. Nyinyi wenye mnapanga miwa mnamuelewa huyu mtu kweli? Ha? We ngoja, njoo kidogo. Unaitwa nani?
Wako speed.
Naitwa Junior.
Junior, unamjua huyu?
Eh.
Anaitwa nani?
YESU wa Tongareni. Eh.
Nitakuja kuongea naye baadaye. Junior.
Amina. Tunaona Yesu analima miwa. Watu wote wasifikirie Yesu anakulanga tu vitu ambavyo lazima watu wafanye kazi.
Lakini pale mwanzo alisema mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana sehemu atakulaza.
Lakini mwana wa Adamu mahala pa kulasa kichwa.
Hana.
Si uliona wakisema wanataka kusulubisha Yesu Watongareni?
Sasa wewe lini ulipata sehemu wewe?
Angejificha wapi? Kuna?
Dereva ujambo?
Jambo sana.
Yes, yes. Mimi naitwa Ramadhani, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Barasa, dereva West Kenya.
Na wewe ni mfuasi wa huyu Yesu wa Tongareni au ni mfanyakazi tu?
Mimi ni mfuasi tena mfanyikazi.
Kwa hivyo naamini huyu Yesu ndiye yule Yesu wa Biblia.
Huyu ni yule Yesu tunaamini, huyu ni Yesu wetu, Yesu wa Tongareni.
Sasa sawa sawa. Nitakuja tu tuongee Pembeni polepole unieleze.
Driver.
Yesu abeba wanafunzi wake kwenye tinga.
Wanaendesha hii.
Niko na Yesu. Yesu yumo ndani yetu.
Haleluya.
ابتسم فما أحلى تبسمنا وما أحلى.
Sasa hii ndio shamba ya mwalimu.
Naam.
Unaona amepanda mimea akaingi bure.
Huku ni kwa Mwalimu Yesu shambani. Tumeshatoka kwenye miwa sasa, amekuja kunionyesha amepanda maharagwe na vile vile kuna mahindi.
Maharagwe ya Yesu wa Tongaren.
Naam.
Hii inachukua.
Sasa naona umejitahidi sana.
Hii miwa pia ni ya Yesu.
Hii yote
Hii inaenda mpaka mtoni huko.
sasa na Yesu vile unaenda unasema unakuja kuchukua wanafunzi na Wakristo. Hii miwa mnaachia nani au mpaka kwanza mtengeneze sukari?
Hii sukari inasaidia watu. Sasa hii miwa pia ni ya mwalimu Yesu. Ya nyumbani sasa, shamba la nyumbani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Umeona ile? Basi.
Na mahindi.
Mahindi ndio hii hapa. Kunde ilikuwa hapa. Mitoo, wewe unakulaga hii?
Ati hii ni nini?
Mboga hii mitoo.
Mboga.
Inaitwa mitoo hii ya makati, ya kuweka makati.
Hapana, sijawahi kula.
Hujawahi kula hii?
Hapana.
Kwa damu sana.
Sasa majani yake ndo mnakula ama kuna kitu nazaa?
Hiyo majani yake. Anaweka hiyo makadi. Watu wanakula.
Sasa mahindi haya sasa nayo yana muda gani?
Hii mwezi ikiisha itakuwa imekomaa. Disemba hii ikiisha.
Maana kuna kata mvua huku ni kama
Mvua ndio sasa imepita wiki moja huko.
imepungua.
Wiki moja.
Huku kwenu hakunyeshi. Alafu huku inaonekana huku hampalilii sana.
Tutaenda tu tutokee huko. Huku kupalilia, walipalilia mara mbili. Sasa hii mahindi ni ya msimu wa pili.
Na wanafunzi wanakusaidia kulima au ni
Kupalilia wao wananisaidia. Nikiwaita wanafanya kazi. Umeona hata huko
unawapa kitu au ni bure?
mpaka ukiwako na sabuni unawapa. Huwezi wacha tu hivyo, ni mbaya. Maana ukiwacha si sawa. Tuende tutokee mbele.
Okay, kuna njia mbele.
Kwa sawa hii. Wameng'oa ndani maharagwe juzi.
Okay. Kwa hivyo maharagwe kwa wingi. Aha. Naona wanajitahidi sana. Na sisi tunakaribisha kwetu
Siku moja Mungu atatenda.
kuonesha mashamba yetu, nasi tunalima ndizi. Hapa naona ndizi sio kwa wingi.
Pia huku siko ndizi,
Kahawa huku hamna.
lakini kuna wengine wanapanda.
Kahawa. Majani ya chai naona kidogo huku
Majani ya chai huku kwetu sioni. Iko Trans Nzoia.
mbele mbele Trans Nzoia County. Na kuna sehemu ingine niliona jana nikipita, nafikiri ilikuwa ni Kakamega County.
Kakamega huko iko.
Haya, tumefika kwa lango la kuingia kwenye boma la Yesu wa Tongaren. Mpenzi mtazamaji, si mara ya kwanza kuja hapa, lakini ni mara ya kwanza kusimama langoni. Na naona kuna maandishi mengi hapa. Kuna maneno kama Jesus of Tongaren, and your soul shall live. Australia, kuna Afrika, kuna Asia, kuna Europe, North America, Antarctica, South America, Australia yote naona kila kitu iko hapo. Yesu, naona mpaka kuna chungu hapa.
Hiki chungu huu ni unabii, ni Yesu.
Huu ndio Yesu.
Na hiki chungu kina meko matatu.
Mafiga matatu. Yesu wa Tongaren ni nyungu.
Kimesimama kwa meko matatu.
Ndio.
Na nyungu yenyewe iko Kenya. Meko matatu, Baba, Mwana na Roho.
Da. Alafu hapa naona kuna maneno mengine hapa.
Alafu kabla ya hapo kuna mapo ya Afrika. Yesu si wa Kenya tu.
Okay.
Afrika pia kuna mapu ya Kenya.
Ndio.
VO.
VO. Maana yake nini?
Voice of Kenya.
VOK. Yesu.
Kiroho ilikuwa hivi, hawakuongeza K.
VO. Roho anasema VO.
VO.
Voice of Kenya.
Voice of Kenya ndio hiyo map.
Kenya. Zamani shirika la utangazaji la taifa likiitwa VOK.
The deepest dam in Tongaren. The dam in Tongaren is the largest dam ever dug in this world. Ever since, the breadth and depth of the dam has been found to be immeasurable, and it's to serve the whole world with its conducive water for breeding fish.
Which dam now? It's water for breeding.
The setting of the dam is very acute. The water in it is favorable and ideal to nurture fish.
Favorable.
The dam too has water that is well nourished and balanced temperature to support the life of fish.
Water. And balanced.
It is in this term that all races of the people on earth shall throw their fish to be fed adequately.
Hiki Kiingereza chote umetoa kichwani.
Ni mambo ya roho, ilikuja kiroho.
Kiroho. Hiyo damu iko wapi? Au ni damu kiroho?
Yote tu hii mambo. Damu yenyewe si ni Yesu.
Wewe ndio damu. Yaani manake bwawa.
Si ni mambo ya roho, mimi naongea kiroho. Hii ni lugha ya roho.
Kwa hivyo ni kuota uliota.
Na mambo yanakuja kiroho. Hata hii ilikuja kiroho. Hivi.
Ndio.
Ni mambo ya roho.
Okay.
Kila kitu ni roho. Hii pia ni ya roho.
Hii nayo ni ya kiroho. Blessed Kenya.
Present yourself before God through your faith. Africa, Asia, North America, South America, Australia, and Europe, Antarctica, even New Zealand. Jesus of Tongaren, the success of God's creation eternally. Mambo ya roho.
Yeye ndiye mrithi.
Ni mambo ya roho.
Haya, Yesu hapa naona kuna chumba hapa.
Asante.
Chumba hiki unaweza kutueleza ni cha kazi gani?
Chumba hiki watu wakiingia hapa, wanakuja hapa wanatubu. Kilikuwa kimeandaliwa. Nataka tuko
Watu wanaingia na viatu au wanavua?
huwa wanavua, wanatupu.
Sasa mbona wameingia na viatu?
Hii haina shida.
Hiyo haina shida.
Hii ni Jesus shoe. Haina shida.
Kiatu ya Yesu.
Sasa wakiingia hapa wanatokea hapo.
Ndio.
Wanatoka hivi.
Okay.
Sasa wanaingia kwa hema. Watakuwa wamesaa yale matunda mazuri ya patanaye na topa, wamepata ondoleo la dhambi.
Nilikuwa nimesikia eti ni chumba cha kutawadhia.
Kutawadha ndio kutubu.
Kwa hivyo nyinyi mnatawadha sio kwa maji.
Si hiyo maji ni lugha ya kiroho.
Ukisoma kwenye 13:5 kitabu cha Yohana, tunaambiwa Yesu akatia maji kwenye bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Sasa sijui ndio hiki, lakini tunaambiwa akatia maji kwenye bakuli.
Asante.
Sasa maji ni ya kiroho au ni maji yale tuliyoyazoea au vipi?
Sasa hapa leo mambo yanatendeka katika chuo cha unabii. Mtu akiingia hapa akitupu, akitoka hapa aingia hapa, tayari ni maji.
Kwa hiyo unaingia pale, unaingia pale.
Kutupu anaosha dhambi. Na anatokea hapa, anaingia ndani mwa hema. Na hili somo
Kwa hivyo sasa hilo somo liko linapatikana wapi?
liko katika kitabu cha
Maana anasikia eti mtu anaingilia pale, anatawadha kiroho, Anatokea hapa.
Kutoka. Wakati anatubu basi.
Ukiingia ukitubu ndo kutawadha kiroho. Lakini hapo kwa maji hujaniambia kulingana na Yohana 13:5.
Sasa kunawa maji na kutubu kitu gani cha muhimu?
Maji si ni muhimu pia
Hapana, kutubu.
kutubu, lakini kutubu unapofanya ile toba si ndo unatubia na unatawadha kwa maji. Sababu hata Yohana alikuwa anaambia watu tubuni na kuiamini Injili, tubuni na mbatizwe.
Ndio hii imeandikwa
Yesu anawaambia tubuni na kuamini Injili.
37. Ndio hii ni maandiko katika Kutoka mlango wa 30 17.
Birika la shaba. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ukatengeneze birika la shaba la kutawadhia lenye tako la shaba, uliweke katikati ya hema ya mkutano na madhabahu na kutia maji ndani yake. Sasa yeye kwanza niambie hilo birika la shaba liko wapi?
Sasa birika ndio hii chumba sasa.
Hii ndio birika.
Sasa watu wakiingia hapa kiroho wakitubu tayari maji wananawa na kuoka.
Sasa Yesu napenda kunienjoy sana. Hapa tunaambiwa birika la shaba, hii ni shaba hii.
Hii ndio hii nyumba hii. Hey.
Udongo huu.
Si ni kazi ya Mungu, udongo ni mali ya Mungu.
Sawa, lakini hapa huyo mali ya Mungu si amesema shaba.
Kiroho hii ni shaba, maana watu wana
Kiroho, sawa. Alafu naambiwa utie maji huko ndani.
maji ndio hiyo. Sasa hapo ndani wakati wanaingia wanatubu tayari ni maji wanaosha dhambi zao.
Maji ya kiroho.
Maji ya kiroho.
Ndio.
Aroni na wanawe watatumia maji hayo kunawia mikono na miguu kabla ya kuingia kwenye hema sasa. Umeona?
Waislamu unajua sisi tunatawadha
Nyinyi mnanawa tu direct maji.
vile maandiko kama vile ilivyoandikwa hapo.
Nyinyi mnaenda tu direct hivi.
Maana hata huyu Haruni na si kwa kiroho, ilikuwa ni maji ya kweli.
Ni mambo ya roho, kutubu dhambi. Ndio waingie madhabahuni.
Lakini kunao hapa kumetajwa viungo vya mwili, kuna mikono na kuna miguu.
Ni kweli, lakini ukiweka katika chuo cha unabii, mara nyingi naenda katika chuo mimi. Niko katika chuoni cha unabii ni kiroho.
Wewe mambo yako kiroho, ngoja na mimi nikwambie kulingana na Qur'ani.
Hapa mimi wanajua nyinyi wa mnanawa. Kudawada ni kunawa. Hati kabla ya kuingia kwenye hema la mkutano au kukaribia madhabahu ili kunitolea dhabihu mimi Mwenyezi Mungu, dhabihu zitolewazo kwa moto. Watafanya hivyo wasiche wakafa. Yaani waingie madhabahuni kama wametubu dhambi. Si kunawa matope ya miguu. Hii itakuwa ni kanuni kwao daima.
Sasa kwa mujibu wa Qur'ani sisi tunaambiwa, enyi mlioamini, katika 5:5 aya 6 inaitwa Suratul Maida. Na enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya sala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Kwa hivyo hapa tumetajwa viungo vya mwili. Qur'ani hiyo. Biblia pia ikataja viungo vya mwili, kuna miguu na mikono.
Ya mikono ndio hiyo.
Na hata ukienda kwenye ile 13:5 ukiteremka, Simeoni Petro alipokataa kutawadha na Yesu akaambiwa asipotawadha hana shirika nami.
Unajua miguu inakuweza.
Baadaye alikubali akasema sio miguu yangu tu, bali na mikono yangu na kichwa changu pia. Kwa hivyo kuna viungo vya mwili ambavyo vinatajwa, lakini wewe unataka kuniambia pia ni vya kiroho. Hivi hebu niambie mkono kiroho ni nini?
Rudia.
Maana hapo umeambiwa, huyu ameambiwa atie maji.
Oh, umeuliza mkono wa kiroho ni hii ndio birika la shaba.
Kwanza birika la shaba ukasema hii ni shaba na hii ni birika. Na tako lake la shaba, maanake udongo shaba.
Watu wanaingia wanadawadha ndiposa waingie.
Kiroho bila maji.
Hawatumii maji ya mwili. Sasa ni sawa. Niliuliza swali moja hivi. Mtu akienda kwa mto kubatizwa na yule anayetubu dhambi, anayekairi makosa yake, nani ni anaweza chukuliwa?
Mimi ninavyojua Mwenyezi Mungu kama ndiye ametoa amri watu kubatizwa na kutubu, wanaambiwa watubu, wabatizwe, wasamehewe. Kwa hivyo ni lazima ufuatanishe. Mwenyezi Mungu akikwambia tubu na utawadhe kwa maji, unatakiwa utawadhe kwa maji.
Maana ubatizo, asante, ubatizo wangu ni wa moto leo hii.
Moto na roho.
Moto na roho. Sasa wanatubu.
Ndio.
Amina.
Wakishamaliza kutawadha ndo wanaelekea huku.
Wanaingia hemani.
Sasa mbona mtu asilale nyumbani aingie kiroho tu? Kama kutawadha kiroho, maji ya kiroho.
Sasa maana huwa tunakuwa na ushirika Jumamosi, ni Sabbath day. Imewekwa katika kifungu cha amri 10 ambacho Nabii Musa alikabidhiwa.
Ndio.
Sabbath day lazima watu wamwabudu Mungu.
Naam.
Na nyinyi Hapa iko.
Pia hii ni shaba.
Hili ni hema, hili ni hema.
Hii ni shaba. Sasa inaona material ile ni shaba na hii bado itakuwa ni shaba.
Yaani kiroho tayari hii ni maskani ya Mungu, hema.
Maskani.
Lakini sasa ni utongo, pato mambo Mungu anaandaa. Wewe hukusikia kwamba Yesu alisaliwa katika hori la ng'ombe, unajua maana yake?
Maandiko yanasema akalazwa kwenye hori. Kuzaliwa, Qur'an ndio imetuambia amezaliwa chini ya mtende. Lakini Biblia hata hii yako ulioshika.
Hata yani maeneo hayo kulazwa ama kusaliwa maana yake ni nini?
Luka 2:7, hebu soma.
Maana yake ni nini?
Luka 2:7 inasemaje? Alafu najua nina masiku mengi sijasoma soma huku. Hey Yesu wewe. Luka 2:7 inasemaje?
Luka 2:7 inasema akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akamuvika nguo za kitoto, akamlaza horini.
Ndio. Aha. Akamlaza horini, lakini ni baada ya kuzali na kuvalishwa nguo za kitoo.
Horini baada ya kusaliwa, kumaanisha ya kwamba ni maeneo tu hayo hayo.
Kwanza hapa kuna mambo ambayo yametajwa. Kuna kuzaliwa mtoto wa kwanza kifungua mimba, kisha mtoto tunajua kuna mambo ya kawaida kama kukata kitovu, akavikwa nguo.
Akavikwa nguo za kitoto
Baada ya kuvikwa nguo sasa ndo akapelekwa kulazwa wapi?
horini
Lakini kuzaliwa hatujaambiwa alizaliwa horini,
Bethlehem.
si ni kweli? Lakini Qur'ani, ukisoma katika Qur'ani tunaambiwa Mariamu akachukua mimba yake mpaka pahali pa mbali, akawa anajifungua katika sura 19.
Maana angalia hili fumbo. Maana kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya Wakeni.
Ya kulaza mtoto.
Sasa hawa Wakeni ni nani?
Guest yani.
Si hivyo, ukiweka kiroho ni sawa, yani watu wengi si rahisi wamkubali Yesu.
Kwa hivyo tuseme ulikuwa Kwa hivyo Mungu alikuwa amepanga mtoto wake akazaliwe kwenye gesti.
Ni mahali ambapo watu wanaona ya kwamba siku moja nilikuwa na mzungu mmoja akasema Yesu hawezi patikana mahali pachafu kama hapa. Akasema nakuombea ishi, utaona mengi.
Ndio. Okay, sawa.
Mtu kutoka USA.
Sawa sawa. Huyu anaitwa Yesu wa Tongareni.
Ramadhani. Amina.
Na mimi kila siku sichoki kuja kumnasihi, kumuita katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Yaani awe mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Asidai yeye ni Yesu, asiseme yeye ni mwana wa Mungu, na asiseme Mwenyezi Mungu ni watatu, kwa sababu Yesu tunayemwamini
Ramadhani. Yesu amekuja kuchukua Waislamu na Wakristo wote.
na aliyetajwa ndani ya Qur'ani aliwaambia wanafunzi wake, sikiliza Yesu.
Amina.
Yesu aliyetajwa ndani ya Qur'ani aliwaambia wanafunzi wake, mwabuduni Mola wenu, ani Mola wangu ambaye ndiye Mola wenu. Na hiyo ndiyo njia iliyonyooka.
Nyinyi mnamuita Allah.
Mwenyezi Mungu Allah.
Huyo,
Yesu alikuwa anamuita Ela kwa sababu ni Aramaic, ama Eloi, Mungu wangu. Kwa Kiarabu Ilahi, Mungu wangu. Kwa hivyo ni lugha ambayo tu inakaribiana. Lakini mambo ya kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, atuabudiwe hao, ni makosa makubwa sana. Katika Qur'an, katika sura ya 5 aya 72, kwanza nasema hakika wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. Wamekufuru. Na hiyo hiyo Qur'ani ikaendelea katika aya 73, Mwenyezi Mungu akasema na hakika wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni katika wale waungu watatu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Yaani hali ya kuwa Masihi alisema mwabuduni Mola wangu ambaye ndiye Mola wenu, hakuna Mola mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Huo ndio ujumbe ambao kila sana kuletea Yesu, na wala sichoki.
Lakini nakuombea, alafu nakuombea Ramadhan uishi, utaona mengi.
Alafu wewe Kweli
Tena nakupenda sana. Hata siku moja utakuwa Petro.
nishajionea mengi sana. Kama ndio hivyo, mi dunia hii nimebakisha, sijui kama kuna kitu nimebakisha kuona sasa, ikiwa mpaka nimekaa na Yesu hapa.
Siku moja utaona maajabu. Kuna maajabu inakuja ambayo itafanya Ramadhan hata uwe wapi, utasema tu kitu chenye kilinipeleka kwa Yesu. Na tena watu watasema hivi, heri hata Ramadhan, sisi tulitusi hatukuenda huko.
Hasa pia Hasa Yesu, nikuulize swali la mwisho ndo niondoke.
Amina.
Ibada pia hiyo ya kumsujudia Mwenyezi Mungu bado unafanya kiroho au unafanya kimatendo? Wewe unaabudu Mungu?
Na mwana Mungu anaaputiwa.
Wewe unamwabudu Mungu?
Amina. Amina. Si ni Mungu, ni Mungu wa yote.
Sawa. Kwa hivyo wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu
Amina.
mmoja.
Mungu ni mmoja.
Ukiangalia katika Mathayo 26:39, maandiko yanasema Yesu akaendelea mbele kidogo, yani kama hivi, Yesu akaendelea mbele kidogo,
Ana mwana. Hatua mbele kidogo.
akaanguka chini kifulifuli, si ndio? Akaomba. Yani hii ndio kusujudu.
Sasa hivi wewe Yesu, katika huu mwili wako wa Kiafrika, Yesu mweusi, huwa unasujudu kama vile Biblia inasema au siku hizi ni kiroho?
Naenda vile Baba ananielekeza. Huwa anatenda vile Mungu anataka.
Aje. Aje.
Huwa anatenda vile Mungu anataka.
Sasa aje, hebu vile Waislamu wanaenda.
Lakini siwezi enenda vile wewe nyinyi mnaenda tofauti.
Na Biblia inasema tufanye nini?
Kusujudu kupo. Lakini sasa katika hali ya kusujudu kwenu ni tofauti na mimi.
Mimi
Amina.
nakukaribisha kwetu msikitini, uje sasa tusujudu pamoja na huyo huyo Mwenyezi Mungu, kama kweli unamwabudu Mwenyezi Mungu.
Na unajua mimi nikikuja huko natembea kwa njia ya farasi. Wakati wewe unasema tu hapana.
Sasa hapo ndo huo unaharibia Yesu mambo ya farasi.
Farasi mweupe.
Sasa wakati ule tunaambiwa Yesu akapanda mwanapunda, namu mtoto wa punda, Mika 2:5, alafu kwenye Yohana 12:12 Yesu alipanda punda. Sasa wewe unasema farasi kila siku farasi. Sasa wewe
Leo ni farasi. Si umeona vile anazunguka dunia yote?
Yesu unatisha.
Para Asia niko.
Wewe unatisha kama njaa. Lakini mimi nataka, unajua mimi kile kitu ambacho mimi sikusupport ni wewe kusujudiwa na kuabudiwa na watu.
North America niko. South America. Mungu ndiye anaabudiwa. Wakati wanatenda hivyo wanamwabudu Mungu.
Lakini wanakusujudia wewe.
Maana hema limo. Ona. Mimi jinsi nilivyo ni hema kuu la Mungu, nyumba ya Mungu. Sasa wakati wanatenda hivyo wanampa Mungu sifa. Maana hiyo yote ilipatikana katika chuo cha mbinguni. Amina.
Sawa Yesu, nimeshukuru sana kunikaribisha tena kwa mara nyingine hapa kwako.
Ramadhani.
Na mimi sichoki kupita pita hapa sababu nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Hata mimi nakupenda sana.
Na mimi kusema kweli, mimi nisichokipenda ni ibada ambayo inafanyika hapa. Wewe kama wewe nakupenda, lakini kusujudiwa hapo ni sawa.
Wanamwabudu Mungu. Si wanadamu wanafikiria wananisujudia mimi, kumbe ni Baba.
Wanamwabudu Mungu. Mimi nasikia wakisema akina Nuhu mjenga safina na wenzake, usifiwe Yesu,
Nasema amina.
usifiwe Yesu, wanakusujudia.
Amina. Imeandikwa.
Asante sana. Sasa tutaongea tu, nafikiri pole pole tu utakuja kunielewa siku moja. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa shambani kwa miwa mbali kidogo, tumekuja tukaenda kuona mboga mboga, maharagwe, mahindi, na hatimaye tumemalizia kwenye jengo hili la ibada. Umeona kuna chumba kimetengenezwa chenye milango miwili, mlango mmoja wa kuingia, yani ni entry, na kuna exit, yani unatokea baada ya kutawadha kiroho, yani maji ya kiroho, kutawadha kiroho, yani umejisikilia wewe mwenyewe.
Amina.
Na ukishamaliza kutawadha tena unakuja huku ndani, ndo unamkuta Yesu kwenye kiti chake pale, anakulisha chakula cha kiroho.
Unapata chakula cha kiroho.
Sasa huyu roho sijui ni roho yupi ama ndio yule alitajwa kwenye acha nisiendelee sana huko.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe kama ninavyokumbusha kila siku, kwa sababu usiposubscribe utapitwa na mambo mengi sana ambayo yanaweza kuwa ni yenye faida kwako. Huyu Yesu asipolinganiwa na hawa wanaomfuata, tutakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbona hamkumuita Yesu awe Muislamu ajisalimishe kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba kila kitu, msimamia kila jambo, asiyesinzia wala kulala, asiyeonekana kwa macho haya yetu, mwenye nguvu, aheshimiwe milele na milele. Amina.
Yesu anakuja kuchukua Waislamu na Wakristo.
Sasa
Amina. Amen.
haya.
Simona huyo anasungusha hiyo kitu.
Sawa.
Dunia, ujumbe utaenda dunia yote, viral.
Asante sana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, inshallah mpaka kipindi kijacho, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.